Konda kwenye daladala fulani, wanasema kwamba wao zamani walikuwa na kundi lao hapa nyuma hapa Chang'ombe, na huyo konda aliyokutana naye ni mshikaji wake ambao kundi lao lilikuwepo hapa Vituka. Yombo Vituka. Kwa hiyo akawa anasema kwamba nyinyi mlikuwa mnatuogopa. Yaani wanabishana, tunajipanga tunakuja kutengeneza ugomvi, nyinyi mnatuogopa, mnatuletea sungusungu, sungusungu, sisi tulimkimbiza katoka kakimbia, sungusungu kakimbia, kaacha kila kitu chake, mnatuletea sungusungu. Sijui ni. Kwa hiyo wale walikuwa wanakubishana stori za zamani. Na tukirudi hapa, huyu alivyoenda kumtafuta mwamba wake, ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu. Aliyeenda kumtafuta mwamba wake ndo huyu ametangulia. Na huyo mwamba inawezekana ni mwamba wa ule mtaa. Sasa kwa kuwa wale ni wamba pia wa eneo jengine, wakaamua kumvizia mtoto, hawakuweza kumfuata yule ambaye alionyesha mwamba wao, akarudisha simu. Kwa hiyo vikitokea vitu kama hivi inabidi sisi wenyewe tujiangalie. Tuachilie mbali ulinzi. Ulinzi ni mbadala. Tujiangalie sisi wenyewe. Tunakwenda kufanya tukio letu liwe na kibali, sawa. Mkifanya mchongo juu na chini msipate kibali, sawa. Lakini tujiangalie sisi wenyewe baada ya hili tukio au kabla ya hili tukio kuna kitu gani kitakachoenda kutokea. Inabidi tujitafutie wenyewe njia ya kujitengenezea wenyewe tu, tunafanya vitu kwa ustaarabu. Kwa sababu mambo kama haya mimi nawaambia yapo, ili tumelijua, lakini kuna mengine yako chini kwa chini. Hawa ambao wanaosababisha hizi vurugumai, wengine wanatoka hapo, wengine hawatoki hapo. Inabidi sheria ifuate mkondo wake. Na inabidi waadabishwe, waadabishwe mpaka waadabishwe tena, ili wawe na akili ya kujua kwamba tukiwa tunaenda kufanya kitu inabidi kuwe kuna ustaarabu, inabidi utumike.